Panga malengo yako leo na uyafanyie kazi. Hatua 6 za kupanga malengo yako. Mara nyingi watu ukiwauliza kuhusu malengo watakwambia wanayo, lakini ukweli ni kuwa mengi wa yale tunayoita malengo sio malengo kabisa. Unapofikia mwisho wa kitabu hiki, ningependa kukushirikisha mambo ya kuzingatia kuhusu malengo yako. Cha kwanza kabisa, amua kitu unachotaka kwa umahususi. Hatua ya kwanza ya kufanikisha malengo yako ni kuwa na uhakika unataka nini. Ni lazima kila eneo la maisha yako uwe na lengo maalumu ambalo halina shaka kabisa. Hivyo basi, angalia kila eneo la maisha yako, familia, kifedha, elimu, taaluma na kadhalika. Kila eneo la maisha yako weka lengo mahususi. Usiwe mtu ambaye anasema mambo kwa ujumla wake kama vile nataka kufanikiwa. Hapana, sema unataka kufanikiwa katika kiwango gani. Ili kujua hili, hebu jiulize, hivi lengo langu linapimika? Kama halipimiki, basi ujue bado lengo lako halina sifa ya kuitwa lengo. Jambo la pili, andika malengo yako mahali. Kila lengo ulilonalo ni muhimu liwe katika maandishi. Unapoliandika lengo lako, liandike kwa namna ambayo mtu yeyote akisoma basi hatakuwa na maswali juu ya kuelewa unachokitaka. Kwa maneno mengine, kama ninao uwezo wa kutekelezea kile unachotaka, basi nikisoma malengo yako niwe na uwezo wa kufanya unachotaka bila kuwa na haja ya kuomba ufafanuzi kutoka kwako. Kila lengo uliloweka hapo juu, hakikisha kuwa umeliwekea muda maalumu wa kulitekeleza. Mara nyingi unahitaji kuligawa kila lengo katika vipande vidogo vidogo. Kama vile Henry Ford alivyosema, kila kisichowezekana huwa kinawezekana kama ukikigawa katika vipande vidogo vidogo. Jitahidi kwa kila lengo ulilonalo ili uweze kulifikia. Kila siku huwa unafanya kitu ambacho kinachangia kwenye lengo hilo. Hivyo basi, kwa kila lengo mahususi ulilonalo, weka muda maalum wa kulitimiza na kisha jiulize, ili nilitimize natakiwa nifanye nini kila siku? Jambo lingine la tatu la kufanya ni pata muda wa kujenga picha ndani yako. Kila mara pata muda wa kujenga picha ndani ya akili yako na ndani ya moyo wako kwa kile kitu ambacho unataka kukifanikisha katika maisha yako. Pata muda kila wakati wa kujenga picha ya ndani kuhusiana na kule unakotaka kwenda. Ukiweza kufanya hivi kila wakati, unaujenga uwezo wa ubongo wako kuziona fursa na kuwa na ubunifu wa kupata mambo ambacho unayakosa. Usikubali mambo magumu ya sasa yanayokuzunguka yakufanye ushindwe kuona kesho yako nzuri zaidi. Ukweli ni kuwa kila ambaye anapoteza nguvu na uwezo wa kuwa na picha ya ndani nzuri ya kesho yake huwa anashindwa kutimiza malengo yake. Jambo lingine, jiulize unahitaji maarifa gani kutimiza malengo yako. Ili uweze kufanya kile ambacho hujawahi kufanya, basi ni lazima uwe vile ambavyo hujawahi kuwa. Hivyo ukishaweka malengo yako, hebu jiulize, hivi natakiwa niwe na maarifa gani ili niweze kufanikiwa katika haya ninayotaka kuyafanya? Wakati mwingine utagundua unahitaji kusoma kitabu fulani au kuhudhuria mafunzo fulani ama kumtafuta mtu fulani aweze kukusaidia maarifa fulani. Kumbuka, sababu mojawapo ya kufeli katika kutimiza malengo yako ni kujaribu kutumia maarifa yaliyopitwa na wakati kutatua changamoto inayokukabili kwa sasa. Jambo la tano, amua kuwa ni lazima ushinde. Hakuna kitu muhimu katika kuwezesha kufanikiwa malengo yako kama kufanya maamuzi tangu mwanzoni kabisa kuwa ni lazima ufanikiwe katika malengo yako. Ni ukweli usiopingika kuwa kwa kila lengo ulilonalo katika maisha yako ni lazima utakutana na vikwazo na hali ya kukatisha tamaa. Ili uwe mtu unayefanikiwa, ni lazima uamue kuwa kwa kila changamoto unayokutana nayo, basi utaamua kujifunza na sio kukata tamaa. Baada ya kuandika malengo yako mahususi, tafuta sehemu chini kabisa na uandike sentensi inaonyesha kuwa umefanya maamuzi ya kufanikiwa na hautakuwa tayari kukata tamaa kwa sababu yote ile. Kwa mfano, malengo haya ni muhimu sana kwangu na sitakubali kitu chochote kinikatishe tamaa katika kuyafikia. Hata ikitokea nimeshindwa mara kadhaa, nitainuka tena hadi niyatimize. Andika maneno yanayofanana na haya. Jambo la sita na la mwisho ni kuamua kuhusu lengo kubwa kuliko yote. Baada ya kuwa na malengo yako yote ukiwa umeandika, ni wakati sasa wa kujiuliza, hivi katika malengo yote haya, lengo langu kubwa ni lipi? Kujua hilo ni rahisi sana. Chukua malengo yako na jiulize, hivi kama nikiambiwa kuchagua lengo moja tu nitakusudia ambalo natakiwa kulitimiza kwa haraka bila kufeli, je, ningechagua lengo gani? Hii inamaanisha lengo utakalochagua ndio kipaumbele chako, ambao ndio limebeba mafanikio mengine mengi. Hii huwa inaitwa lengo la upenyo au breakthrough goal.
Hivyo basi, pitia malengo yako yote na ujiulize, lengo kubwa hapa ni lipi? Ukishaligundua, unatakiwa kuanza na hilo kwa bidii kulifanikisha. Sina shaka kuwa kama utaamua kufuata hatua hizi 6, basi malengo yako yatatimia. See you at the top.